Hayo furaha yangu haijaanzia leo, furaha yangu imetoka mbali. Kwanza Engineer Hersi kuwa mjumbe katika kamati za FIFA, furaha ilianzia pale. Pacome Zouzoua kuitwa timu ya taifa, furaha iliongezeka. Lakini pia kuangalia performance ya Yanga Princess, niliona kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi kile, kwa sababu bingwa kama JKT unaenda naye sare ya goli 1-1, na sio tu 1-1, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Bahati haikuwa upande wetu, kwa sababu ulimuona Ndaisenge mwanadada yule alivyokwenda yeye na kipa, lakini alishindwa kuitumia ile nafasi. Mimi nilikuwa nishainuka najua goli. Kwa hiyo mchezo nimesikitika tu kidogo kwamba yani kama ndio tungekuwa tumewatoa JKT alafu tunakuja kukutana na Simba Queens hii hapa, hii Simba ambayo walibomoa kikosi. Yani kuna vitu unajua unatakiwa uvichunguze. Yani viongozi wa timu yao kama walivyobomoa kikosi chao kile, wakaja kubomoa na cha kina dada wakamwacha Feti Densa. Yaani unabomoa kikosi chote afu ndio unasajili wachezaji hao. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa anacheza sijui beki sijui winga yule kilo 100, alafu nataka kamkabe winga yule pale Messi kwa JKT. Mama sialani.
Kuna watu wanateseka.
Ndio. Na mimi nakwambia kabisa. Na waona pale Dar es Salaam Young Africans wakichukua nafasi ya kwanza kwenye ligi ya kina mama. JKT anachukua nafasi ya pili.
Yanga ipi hiyo kwanza?
Hii unaiona kama huko na mimi kwenye mazungumzo ya awali.
Yanga hii ambayo Yanga hii ambayo imepimwa.
Kama imepimwa na nini? Hakuna mtu aliyepimwa. Uzushi tu wa watu kuogopa tu, uoga wao. Tunaona maombi yao yamewafanya mpaka tumekopeshana hapa. Wao wametangulia finali. Hivi kwa timu hii kama ndio ingekutana na Ndaisenge ile unafikiri ingekuwaje? Angewaacha. Na nikwambie kitu kimoja, ujumbe huu afikishie Yanga Princess, timu yetu. Kama kuna viungo wanatakiwa wafanye kazi ya akili, fanyeni kitu kimoja, rudi kipindi cha Mayele. Mayele alikuwa na watu wa kumwekea zile counter, unamwekea Mayele anakimbia. Sasa yule Ndaisenge ukimwekea moja akimbie. Yaani yeye na mabeki wawili mwekee pembeni, mwekee kati, akimbie. Wale wote na waacha na anafunga goli. Na nimemwona ni mzuri kwenye engo hiyo. Sio atoke aende pembeni akatafute mipira aende huko aende pale, atokee kati. Mwekee moja ndefu akimbie, kwa sababu uwezo wa kukimbia nao, nguvu za kuwastahimili wale mabeki wawili yote anayo. Unafikiri kwa beki hizi za Simba kama ndio tungekuwa nao hawa saizi si hamsa tano.
Simba hii.
Simba hii Simba ambao wamefukuza wale wachezaji wote wazuri ndio wameacha. Inna lillahi rajiun.
Bwana Kizinga, tuzungumzie hili bwana. Taarifa zilikuwa nyingi, mambo ni mengi sana kweli kweli, kila mmoja anakuwa anazungumza lake kwenye mitandao ya kijamii. Kocha Romain Folz, kocha Romain Folz, kocha Romain Folz, watu wakiinama wakiinuka wanajikuta wako Madagascar, wamepiga za kichwa wamerudi. Wana Yanga vipi? Kweli aondoke Romain Folz ama bado mnaye na mnatamba naye?
Kwanza ni waondoe hofu mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Viongozi wetu wa Yanga wanafanya kazi kwa misingi ya kazi, hawafanyi kazi kwa shinikizo la wachambuzi wala mashabiki. Wewe shabiki, kazi yako moja tu, toka kwenye ushabiki njoo kwenye wanachama, lipia ada, kata kadi yako. Wewe ni shabiki wa thamani, thamani yako sio ya bilioni 1 sasa hivi, sio ya bilioni 100, thamani yako imepanda. Wewe shabiki wa Yanga sasa hivi thamani yako ni ya FIFA dunia. Wewe unakaa unapiga kelele tu, kocha aondoke, kocha aondoke. Kocha ameletwa kwa misingi, jicho la scout limemwangalia. Nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kamwangalie Miguel Gamondi wakati anakuja Yanga, kakaa takriban miezi 9 au 10, hana timu ya kufundisha, hana kibarua mjini, lakini amekuja amekutana na timu iliyokuwa bora nzuri, akang'aa mpaka watu wakamuona wakamchukua. Nabi kaja kashaondolewa alikokuwa huko Sudani, katimuliwa Al Merrikh ya Sudani. Tunamchukua Nabi tunamfanya kuwa bora mpaka anakuja kupata maisha. Anakuja German Machine, watu wanasema ametoka sijui South Africa huko hamna kitu, tukamfanya kuwa bora kaenda mbali. Amekuja yule kocha aliyekuwa wa Singida ndo nani yule?
Mahamdu Hamdi. Hamdi.
Miguel Gamondi.
Miloud.
Hamdi.
Miloud amekuja amechukua timu, tunasema hana mifumo sijui nini, lakini ndio timu inafanya vizuri. Lakini jiulize kwenye timu ile ambayo wamepita makocha wengine wote, ile timu wameondoka wachezaji wawili, ameondoka Azizi, ameondoka Aucho, timu ipo haipo? Iko vile vile. Lakini kwa nini timu ilikuwa wengine wanasema hawafurahishwi na namna ambavyo performance yake? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi tunapoona timu labda kuna kitu hakiko sawa, lazima tufanye uchunguzi. Uchunguzi umefanyika, kaonekana kulikuwa kuna shida ndani kule, kuna shida.
Hawa watu wanaposema ubaya ubwela season 2 wana maana. Yaani shehe, kufungwa mara 6 mfululizo, kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, watu wanaumia, wanaangalia wanapita plani ipi, watu wanaenda kupenyeza ubaya ubwela mpaka Avic Town kule. Unashangaa unaona wachezaji miguu mizito. Timu yetu ile ilikuwa kumpiga mtu 6, 7, 8. Simba kwa Simba ile pale sisi tulikuwa tunampiga hata chuma 10 wale. Lakini angalia siku ile sisi ndo tukaonekana tumezidiwa. Pamoja na kuzidiwa mtu kafa chuma moja. Yaani hali ile unashindwa kushinda. Mipira yote inaisha kwa Diarra. Kwa hiyo tuwaambie, tuwatoe hofu. Ule ubaya ubwela season 2 umeshaondolewa. Shemi sikufichi mpaka ilifikia hatua watu wanaanza kujiuliza huyu kocha au nini? Yaani kocha amekuja hata kuzungumza na mtu hamna. Kanyanyuliwa kwenye mkutano mkuu, wasalimie watu, ananyanyua hivi tu, aongei acheki. Kumbe ubaya ubwela huo. Kaja hapo unaambiwa kacheka
Kumbe hiyo minuno hiyo ni kwa ajili ya ubaya ubwela.
Kacheka mara 4, kacheka siku ya Simba, Simba anafungwa kacheka katabasamu kidogo. Rwanda katabasamu kidogo. Michuano ya kimataifa katabasamu mara 3. Lakini sasa hivi baada ya ubaya ubwela season 2 kuondolewa pale, Avic Town imesafishwa vizuri, timu iko safi sasa hivi, ni wepesi kama sufi. Nenda kamsa, hata ukipita ukimwambia kocha habari yako, anatabasamu.
Kule Mbeya ilikuwaje?
Kule Mbeya
ulikuwa ukimsalimia habari yako anajibuje?
Ndio huo ubaya ubwela ulikuwa unafanya kazi, sisi tumekuja kugundua juzi. Yaani sisi tutoke sare na Mbeya. Alafu mashabiki wanaoishi Mbeya wanaanza kumsema mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. Rudi nyuma kaangalia walimu waliokuja. Alafu ile timu ambayo imemfunga Simba goli 1, alafu na imemfunga Simba goli 2, Mzize na Pacome wameondoka wachezaji wawili, ina maana ile timu mbovu. Timu nzuri, lakini huyu alikutana na ubaya ubwela sasa hivi baada ya kugundua kwamba kuna watu wanaumia na wanahangaika na waliweka vikao watufelishe kwenye michuano ya kimataifa. Tumeshajua. Kwa tulichokifanya ni kuweka mazingira vizuri, ulinzi wa kutosha. Sasa hivi mtakwenda kushuhudia Malawi. Malawi mtaona timu moja hatari.
Kwa hiyo kapteni, mimi na wewe tuwaaminishe sasa wa Tanzania. Mimi na wewe tuwaaminishe wa Tanzania.
Sawa.
Ya kwamba saizi Young Africans ipo shwari. Kitakachokuja kutokea tusije tukasikie manunguniko tena.
Yaani wewe usilalamike, lipia ada, kata kadi yako. Mwalimu tunaye, tunatamba naye, haondoki. Na hapo ulipo usiumie kwa kujua kwamba tayari sijui nini. Yule aliyekuwa anasumbua tushaondoa. Samaki mmoja ameoza, nyanyua tupa kule kwa kina Mandala.
Kwa hiyo Romain Folz sasa hizi fresh.
Safi, mtafurahi.
Wana Simba wanajua wanamsubiri, unajua kwa hamu.
Baada ya Nataka nikuulize swali tena, mwezi wa 12 umenikumbusha kitu.
mwezi wa 12 sio mbali.
Naomba niwashauri viongozi wa timu ya kina Mandala 6 mfululizo. Nenda kawaambie wa timu ya Mandala 6 mfululizo.
viongozi
Nenda 6 mfululizo wajue.
6 mfululizo. Mandala 6 mfululizo.
Nimekwambia hivi, viongozi wa timu ya Mandala ambao ni 6 mfululizo, nenda kawaambie ujumbe ni kutoka kwa kapteni wa FIFA dunia. Anasema hivi, nimepanda viwango. Yaani pale juu kuna Engineer Hersi, chini kuna wale Skalia, ukishuka kidogo kuna Ali Shabani Kamwe, msemaji la FIFA dunia. Nafuata mimi kapteni wa FIFA dunia, na kampeni wewe hujui, kampeni ya kunivua kitambaa hichi imeanza. Mandala, Mnandi, mchungaji sijui na wakina nani huko, hamning'oi kitambaa hichi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda kawaambie waliachwa taraka tatu. Waliachwa taraka tatu na nani? Na Fadlu kocha. Aliwaacha taraka tatu akaondoka. Hatutaki mwezi wa 12 twende tukacheze na wajane. Twende tukacheze na watu ambao wameachwa taraka tatu bado hawajapata mtu wa kuwaweka sawa.
Mtu hajawa kumweka sawa. Wakati sasa hizi wameshusha meneja na kaanza kwa kipigo.
Kwa hiyo tunakubaliana ni meneja. Si ndio? Mimi na wewe tunakubaliana wana meneja.
Kwa mujibu wao.
Ndio wao.
Kutoka kwenye huu mfumo
Sawa. Sasa tunatakiwa tuwaulize. Kwa hiyo kocha watamtangaza lini kwa sababu wana meneja?
Yaani hujawaelewa, wewe hujawaelewa KIZINGA.
Mimi nakuuliza wewe. Tupo kwenye mjadala. Tunatakiwa tujiulize wao wana meneja. Dar es Salaam Young Africans meneja unamfahamu? Wote yule ni meneja.
Yani,
kocha wa Yanga unamfahamu? Tulia kwanza. Kocha anaitwa? Sasa sisi tuna meneja na tuna kocha. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Niulize.
Niulize. Nitajie, unamfahamu kocha wa Al Hilal?
Kocha Wa National Ahly.
Al Ahly. Ahly ana kocha.
Kocha wao mimi simfahamu.
Ahly ana meneja.
Sawa, kwa kocha hawana.
Hawana kocha.
Sawa, Simba wana nini?
Ndio wameenda kwenye huo ufalme.
Simba wana nini?
Ndio wameenda kwenye huo ufalme. Kwa mujibu wa Ahmed Ally. Ndio wameenda kwenye huo ufalme wao. Maana wanachokisema wao wanataka kufanana na wale watano.
Mimi nataka nikuulize swali kidogo.
Ila tukubaliane, Simba ni watano.
Ndio, ni watano.
Ndio wanataka kufanana na wale wenzao.
Sasa nataka nikuulize swali kidogo hapo la msingi kwa faida ya watazamaji, si ndio? Kwa hiyo inapotakiwa kocha asimame mbele, anasimama nani? Anasimama Matatu au anasimama nani? Nataka nikuulize wewe.
Kocha wanaye.
Kwa sababu meneja hana vigezo vya yeye kusimama kwenye mstari wa kuelekeza timu. Unakubaliana na mimi? Sema ndio au hapana. Usiwe mwoga. Hapa hii nchi ya amani. Wale waliokuwa wanatekateka watu, wale nimeshawapa kazi maalum. Kuna mtu anatakiwa wamteke.